Yes, hatimaye mchezo wa ligi kuu NBC Premier League umekwenda kutamatika baada ya mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africa kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo ni goli pekee lililofungwa na Mudathir Yahya Abbas katika dakika za jioni kabisa. Wanakwenda kujipatia goli moja murwa kabisa kwa pasi mponyezo iliyopigwa na Stephane Aziz Ki, ambapo Mudathir Yahya Abbas anakwenda kudhihirisha ufalme wake uliopo katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi na kuweza kuwaandikia Yanga goli moja na kuondoka na alama tatu muhimu kabisa, ambazo kwa alama hizo basi wanakwenda kufikisha alama 68 ambazo wanazidi kujikita katika kilele kile cha msimamo wa ligi kuu NBC Premier League. Hii ni Steam Sport na hapa tunakwenda kuiangaza mechi hii. Ilikuwa ni mechi ya namna gani kwa machache kabisa kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea ndani ya Azam Complex pale Chamazi, na tumeweza kuona mbinu za pande zote mbili kwa upande wa Miguel Gamondi, lakini pia tumekwenda kuona mbinu ya upande wa Fred Felix Minziro, huyu Katalai ambaye ni kocha wa Kagera Sugar ambaye ni maarufu kama Minziro Baba Jeni, ambaye huyu aliweza kuhanikiza na kuweza kutia mbinu kadhaa ambazo zimekwenda kuupa ugumu zaidi mchezo na kuweza kumpa wakati mgumu Miguel Gamondi katika benchi lake la ufundi, lakini pia hata wachezaji wakiwa katika pitch. Kubwa zaidi ambalo limeweza kuzua taharuki ni baada ya kumuona kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi toka akiwa katika nje ya pitch akiwa na hamaki na kamisa wa mchezo, lakini pia baada ya mchezo kutamatika alionekana akiingia katika pichi kwenda kuhamaki na waamuzi wa mchezo akiwemo line 2 pamoja na mwamuzi wa katikati, ikionyesha dhahiri shahiri kuwa akiwa anapinga maamuzi ya waamuzi wa mchezo husika, ambapo imeonekana mara kadhaa alikuwa akiinuka na kuweza kupinga maamuzi hayo. Lakini pia kuna maeneo mengine alikuwa anaonekana Miguel Gamondi akiwa anapinga upotezaji wa muda ambao alikuwa na utafsiri kwa staili hiyo, baada ya kuona wachezaji kadhaa wa Kagera Sugar walikuwa wakitumia advantage ya kuweza kupoteza muda kwa kusingizia kuwa wameumia na wakati mwingine wakawa wamepata maumivu, hali ya kuwa wakiwa katika hali ambayo si ya kweli, lakini tafsiri yake ilikuwa ni ya kupoteza muda. Miguel Gamondi ameonekana siku ya leo pressure ilikuwa juu zaidi na damu ilikuwa imechemka kwelikweli, na mchezo ulivyotamatika tulimuona anaingia katika pichi na kwenda kuleta zile hisia zake za kutokubaliana na maamuzi ya waamuzi wa mchezo husika. Lakini pia ukiangalia kwa upande ambao maamuzi hayo yanakwenda kuleta mushkeli na taswishi kutokana na kile ambacho kilikuwa kinatokea, ni kulingana na goli ambalo limefungwa na Joseph Gwede, ambaye Joseph Gwede alikuwa amefunga goli ambalo lingeweza kuandika ni goli la pili na kuweza kuhakikishia Yanga ushindi ambao uliokuwa murwa kabisa, lakini kukataliwa kwa goli lile kumuonekana benchi la ufundi wa Dar es Salaam Young Africa kulikataa, yani kukataa kabisa maamuzi ya mwamuzi moja kwa moja na kuonekana kwamba haikuwa sahihi kuweza kuligomea goli lile na kuweza kuwafanya kuwa wao waweze kukosa ushindi mnono kabisa wa magoli mawili ambayo yangeweza kuwaandikia alama tatu muhimu kabisa. Hilo ndilo ambalo limeweza kufanya. Kwa hiyo kwa kilichotokea kukataliwa goli lile ambalo ni halali kabisa, ambalo lilikuwa linaonekana kuwa Dar es Salaam Young Africa walikuwa wanataka kujihakikishia kuwa wameweza kupata ushindi wa magoli mawili na point tatu muhimu. Kukataliwa goli hilo basi imeweza kuonekana kabisa kwamba hawajaweza kukubaliana na maamuzi ya mwamuzi. Lakini hebu tuende kuliangaza goli hili. Ukiliangalia ilipatikana baada ya piga ni kupige, ambapo blocking zilikuwa zimefanyika za kutosha katika lango la Kagera Sugar, na mpira wa mwisho ambao ulipigwa na Maxi Mpia Nzengeli, ambapo ulipita katika line ya mabeki na kwenda kumkuta Joseph Gwede, ambaye Joseph Gwede huyu katika hali ya kugombania anakwenda kuutia mpira wavuni, lakini tafsiri ya line 2 inakwenda kumwambia kwamba halikuwa goli kutokana na Joseph Guede kuonekana katika eneo la kuotea. Lakini pia kuna tukio lingine ambalo lilitokea baada ya kupigwa pasi ndefu ambayo ilikuwa inamwelekea Stephane Aziz Ki, na Stephane Aziz Ki alionekana kuwa katika eneo la utulivu la kutuliza mpira, lakini ambacho kilichokuja kutokea, mwamuzi pia aliweza kutafsiri kuwa yupo katika eneo la kuotea, ambapo katika picha za marejeo zikawa zinaonyesha kuwa Aziz Ki alikuwa katika onside na pia ilionekana kutokukubaliana na maamuzi ya mwamuzi. Yote katika yote, Dar es Salaam Young Africa wanaibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli la Mudathir Yahya Abbas linakwenda kuwapatia alama tatu muhimu na kuweza kuandika alama 68. Na mpaka sasa ukiangalia katika mbio za ubingwa, Dar es Salaam Young Africa wanahitaji waweze kupata alama 5 ili waweze kutangaza ubingwa ambao point hizo zitakuwa haziwezi kufikiwa na timu yoyote ile, ambapo ukiangalia katika michezo yao iliyosalia, na leo wamecheza mchezo wa 26, imesalia michezo minne. Katika michezo minne hiyo wanahitaji waweze kupata alama 5 ili waweze kutangaza ubingwa. Lakini pia itategemea mchezo ambao utachezwa hivi punde baina ya Simba dhidi ya Azam FC, ambapo katika mchezo huo endapo wakiweza kutoa sare, basi mchezo ambao unaofuata kutoka upande wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mtibwa Sugar, akifanikiwa kuweza kumfunga Mtibwa Sugar, basi anakwenda kutangaza ubingwa wa mara 30 wa NBC Premier League. Yote katika yote, ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV tukiwa tunakuhabarisha kile ambacho kimeweza kutokea katika uwanja wa Azam Complex na ambapo Dar es Salaam Young Africa wamekwenda kuchukua alama tatu muhimu na wanakwenda kuandika historia nyingine tena na kwenda kuweka takwimu nyingine tena ambayo ni nzuri zaidi, kwamba endapo akifanikiwa kuchukua ubingwa wa Tanzania bara wa mara 30, basi watakuwa wameandika takwimu ya kuwafunga kila timu aliyokutana nayo katika NBC Premier League, kwa maana alikuwa amesalia Kagera peke yake ambaye hakuchangia alama tatu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo msimu huu unamalizika Kagera Sugar akiwa amemchangia Dar es Salaam Young Africa alama 4, kwa maana ya kwamba mchezo wa kwanza alitoa sare, mchezo wa pili anakwenda kuruhusu goli moja ambalo linakwenda kuchangia alama 3. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna timu yoyote ambayo imeweza kumzuia Dar es Salaam Young Africa kuweza kumfunga aidha mchezo wa kwanza au mchezo wa raundi ya pili. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda, hadi wakati mwingine, bye bye.